Henry Kosgei, Hilary Kosgei amechaguliwa mara mbili kwao, ni my senior. Senior kwa bunge ni mtu kama amechaguliwa mbele yako. Tuko pamoja? Basi watu wote wanyamaze, watu wote wanyamaze. Niko na mgeni wangu huyu Oscar Sudi, na huyu mzee alinishika mkono vile nilienda bunge, na ndio amekuwa akinionyesha na akinishikanisha na mtukufu Rais William Ruto. Ndio tumeweza kuleta koti, tumeleta Huduma Center, tumeleta soko ya Gatukuyu, tumeleta soko ya Kamwangi na tumeleta hii soko mpya, hii soko ya Gakoi. Kuna ile wakati nilileta William Ruto Kamwangi, mnakumbuka? Ni yeye alikuwa amenisaidia na anakuja tena kwa sababu kuna mambo nyingi tunafaa kufanya. Sisi tunataka, kwa sababu mimi ni junior, nataka kuappoint Oscar Sudi. Nataka kuappoint Oscar Sudi, rafiki yangu, akuwe co-MP wa Gatundu North. Kwa hivyo Gatundu North iko na MP wangapi? Kururia na nani? Na Sudi. Kwa sababu hapa kuna shida moja. Shida ya kwanza ni kumaliza hii barabara inatoka Thika kwenda flyover, kushika hii barabara ya kwenda Nakuru. Na ndio sababu ukitoka Thika umekuja haraka, ukifika nusu utapata matope. Tumalizie hiyo barabara kwa sababu najua hiyo si kitu kwako. Sio ni sawa sawa? Anapoteleka huko. Hapa iko msitu inaitwa Kieni Forest hapa juu. Watu wanauliwa wakitupwa hapo kwa sababu barabara ni mbaya na watu wanahaijakiwa. Kwa hivyo tunaomba imaliziwe ndio hii barabara yetu ifunguke. Hii ndio main road, hakuna ingine. Na hii ndio ina connect Nakuru County na ina connect Thika na Garissa. Hao watu wote hawatakuwa wanaenda Nairobi. Kama uko Thika Murang'a na unaenda Nakuru, hautaenda Nairobi, utapitia hapa straight. So hii ni bypass na tunaomba hiyo pesa imebaki ndio tumalizie. Na najua wewe ni simu peke yake na itakuwa sawa. Mpigeni makofi. Kitu ya pili, hapa kunaitwa Githobokoni Ward. Kuna ile shida kubwa sana ya mabarabara. Kwanza kitu inaitwa Mau Mau Road. Hapa ndio imeshika sana. Tunaomba Ken habarudi. Mchina alikuja kwa barabara akatoka. Weka nguvu wewe kama mbunge wa hapa Gatundu North. Hii Mau Mau Road, Kamunyaka, Kadakomo, hizo zote Gachege, Mwimuto, hizo zote zimeshikwa na Mau Mau Road. Mpaka Gatei, mpaka kwenda Matara, zote ziwekwe lami. Ndio hii area yetu ikue sasa. Hii ni area ya William Ruto na haifai kuwa na matope kwa sababu hii ni yake mdosi mwenyewe. Pigeni makofi. Na mwisho, hapa kuna shida kubwa ya maji. The worst thing is that maji ya Nairobi inatoka huku. Maji ya Nairobi inatoka Gatundu North yote, Karibiro Dam, Nyetho zinatoka hapa. Lakini kwenye maji imetoka wenyewe hawana maji. Hawa wanahitaji kitu kidogo tu, ni fereji ya kutoa maji kwa damu kukuja kuleta kwa manyumba zetu peke yake. Ministry of Water watupee connection ya maji. Hawa watu hawana maji kwa nyumba na inatoka hapa, na hiyo bado ni kitu ndogo sana kwako, na inajua itakuwa sawa. Ekero ndatigia ekero kile mwisho. Hapa kuna shida ya hospitali. Ile hospitali kubwa huku ni level 3. County government wamekosa pesa ya kujenga. Tunaomba tukue na hospitali ya level 5 kwa sababu ya wagonjwa, na tupate KMTC ndio tukue na nurses wetu tuna train hapa. Alafu tunaomba PS wa education Tusaidie na college. Hapa hakuna college wote hata kidogo, ndio wanafunzi wetu waache kwenda Thika. Hiyo ni sawa sawa. Mwisho kabisa, hawa watu walitoka kwa nyumba saa 2 asubuhi, wameshinda wamekungoja kutoka asubuhi. Ni nini mnacheka sasa? Ati hapo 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 hapo. Hawa hapa niko na wamama wa soko wanauza soko hapa. Hawa wote unaona wamekaa hapa. Ukiwapatia capital kidogo, wanaweza nunua gunia ya waru, gunia ya sukuma wiki, gunia ya cabbage na waanze kuuza, na watalea watoto na watafurahia sana. Tukiwasaidia hawa mama, ukiwasaidia na kila mtu 5,000 5,000 5,000, 5,000 nina ati 5,000 ni kidogo. Ati 10,000, ati sigana 5, watapata capital ya hapa na mtafurahia sana. Kwa hayo mengi na machache, ati na wazee, watu wazee wanataka pesa na Gen Z muko, jeshi muko, hata nyinyi mnataka kitu. Gen Z nafanya kazi. Hiki nitauzia bosi. Ngoja ngoja ngoja. Wapi ikae hapo. Hii si pesa nyingi, ni kama 5,000. Mujira niĩ ndĩ kũrũria. Niĩ gũtirĩ kũrũria ndũragia. Nĩ mwendo maroragia. Aya me haha. Hawa ndio kũrũria original. Ile sasa weka mikono yako pamoja sasa. Nikuletee Engineer Oscar Sudi, na tusimame tumkaribishe na tumpigie makofi. Makofi, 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 makofi.
Asante Kururia. Although Kururia anataka kunikona. Na tayari amenikona. Si ndio? Ati anasema ati mimi nikuwe mjumbe wa Gatundu North. Eh? Sio ni ukora jamani. Wanasema hapa inaitwa nini? Kakwe. Watu wa Kakwe hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Kabisa. Sasa mimi nimefika. Umewahi kuona huyu mtu? Umewahi kumsikia? Mnasikianga tu?
Huyu anaitwa Mheshimiwa Henry Kosgei, Hilary Kosgei, amechaguliwa mara mbili kwao, ni my senior. Senior kwa bunge ni mtu kama amechaguliwa mbele yako. Tuko pamoja? Basi watu wote wanyamaze, watu wote wanyamaze. Niko na mgeni wangu huyu Oscar Sudi, na huyu mzee alinishika mkono vile nilienda bunge, na ndio amekuwa akinionyesha na akinishikanisha na mtukufu Rais William Ruto. Ndio tumeweza kuleta koti, tumeleta Huduma Center, tumeleta soko ya Gatukuyu, tumeleta soko ya Kamwangi na tumeleta hii soko mpya, hii soko ya Gakoe. Kuna ile wakati nilileta William Ruto Kamwangi, mnakumbuka? Ndiye alikuwa amenisaidia na anakuja tena kwa sababu kuna mambo nyingi tunafaa kufanya. Sisi tunataka, kwa sababu mimi ni junior, nataka kuappoint Oscar Sudi. Nataka kuappoint Oscar Sudi, rafiki yangu, Akuwe co-MP wa Gatundu North. Kwa hivyo Gatundu North iko na MP wangapi? Kururia na nani? Na Sudi. Kwa sababu hapa kuna shida moja. Shida ya kwanza ni kumaliza hii barabara inatoka Thika kwenda flyover, kushika hii barabara ya kwenda Nakuru. Na ndio sababu ukitoka Thika umekuja haraka, ukifika nusu utapata matope. Tumalizie hiyo barabara kwa sababu najua hiyo si kitu kwako. Sio ni sawa sawa? Hapo huo. Hapa iko msitu inaitwa Kieni Forest hapa juu. Watu wanauliwa wakitupwa hapo kwa sababu barabara ni mbaya na watu wanahaijakiwa. Kwa hivyo tunaomba imaliziwe ndio hii barabara yetu ifunguke. Hii ndio main road, hakuna ingine. Na hii ndio ina connect Nakuru County na ina connect Thika na Garissa. Hao watu wote hawatakuwa wanaenda Nairobi. Kama uko Thika Murang'a na unaenda Nakuru, hautaenda Nairobi, utapitia hapa straight. So hii ni bypass na tunaomba hiyo pesa imebaki mtumalizie. Na najua wewe ni simu peke yake na itakuwa sawa. Mpigieni makofi. Kitu ya pili, hapa kunaitwa Githobokoni Ward. Kuna ile shida kubwa sana ya mabarabara. Kwanza kitu inaitwa Mau Mau Road. Hapa ndio imeshika sana. Tunaomba Kenya hawarudi. Mchina alikuja kwa barabara akatoka. Weka nguvu wewe kama mbunge wa hapa Gatundu North. Hii Mau Mau Road, Kamunyaka, Kanakomo, hizo zote Gachege, Mwimuto, hizo zote zimeshikwa na Mau Mau Road. Mpaka Gatei, mpaka kwenda Matara, zote ziwekwe lami. Ndio hii area yetu ikue sasa. Hii ni area ya William Ruto na haifai kuwa na matope kwa sababu hii ni yake mdosi mwenyewe. Pigeni makofi. Na mwisho, hapa kuna shida kubwa ya maji. The worst thing is that maji ya Nairobi inatoka huku. Maji ya Nairobi inatoka Gatundu North yote, Karibiro Dam, Nyetho zinatoka hapa, lakini kwenye maji imetoka wenyewe hawana. Hawa wanahitaji kitu kidogo tu, mifereji ya kutoa maji kwa damu kukuja kuleta kwa manyumba zetu peke yake. Ministry of Water watupee connection ya maji. Hawa watu hawana maji kwa nyumba na inatoka hapa, na hiyo bado ni kitu dogo sana kwako, na inajua itakuwa sawa. Ekero datigia ekero kige. Mwisho, hapa kuna shida ya hospitali. Ile hospitali kubwa huku ni level 3. County government wamekosa pesa ya kujenga. Tunaomba tukue na hospitali ya level 5 kwa sababu ya wagonjwa, na tupate KMTC ndio tukue na nurses wetu tuna train hapa. Alafu tunaomba PS wa education watusaidie na college. Hapa hakuna college kote hata kidogo, ndio wanafunzi wetu waache kwenda Thika. Hiyo ni sawa sawa. Mwisho kabisa, hawa watu walitoka kwa nyumba saa 2 asubuhi, wameshinda wamekungoja kutoka asubuhi. Ni nini mnacheka sasa? Ati hapo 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 hapo. Hawa hapa niko na wamama wa soko wanauza soko hapa. Hawa wote unaona wamekaa hapa. Ukiwapatia capital kidogo, wanaweza nunua gunia ya waru, gunia ya sukuma wiki, gunia ya cabbage na waanze kuuza, na watalea watoto na watafurahia sana. Tukiwasaidia hawa mama, ukiwasaidia na kila mtu 5,000 5,000 5,000, ngiri nina ati 5,000 ni kidogo. Ati 10,000, ati sigana 5, watapata.
Capital ya hapa, na mtafurahia sana. Kwa hayo mengi na machache, ati na wazee, kwani wazee wanataka pesa? Na Gen Z mko? Jeshi mko? Hata nyinyi mnataka kitu? Eh? Gen Z inafanya kazi. Eh, hii ndio mzee mmoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Wacha ikae hapo. Hizi pesa nyingi ni kama 5,000. Mũnjĩraga niĩ ndĩ KURURIA. Niĩ gũtirĩ KURURIA ndoragia. Nĩ mwendo maroragia. Aya me haha. Hawa ndio KURURIA original. Ile sasa weka mikono yako pamoja sasa. Nikuletee Engineer Oscar Sudi, na tusimame tumkaribishe na tumpigie makofi. Makofi, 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 makofi.
Asante KURURIA. Although KURURIA anataka kunikona. Na tayari amenikona. Si ndio? Ati anasema ati mimi nikuwe mjumbe wa Gatundu North. Eh? Sio ni ukora jamani. Mnasema hapa inaitwa nini? Kakwe. Watu wa Kakwe ya mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Kabisa. Sasa mimi nimefika. Umewahi kuona huyu mtu? Umewahi kumsikia? Mnasikianga tu?